Mama Fei, hapa ni majirani wanapita wanatuona. Unaleta picha gani mke wangu? Kila siku mnaambiwa simu za waume zenu zifanyeni kama kituo cha polisi. Wewe mbona unataka kunipokea simu yangu ili iweje?
Kumbe ndo michezo yako, si ndio? Ndio michezo yako unayoifanya.
Sasa nishakwambia Dibwe kapiga. Unataka nipokee timu hiyo gundue nini?
Dibwe. Mara Dibwe mara sasa ni mshike nani? Saidi kitu chetu au Dibwe? Aha. Kumbe ndo michezo yako, si ndio? Ndo michezo yako eh?
Majirani wanapita pale watatuonaje? Hebu siuache, mbona unagubu? Ah.
Kwa hiyo kukimbilia huko nje ndio suluhisho? Sasa kukimbilia huko nje kuna maana gani?
Nilivyokuwa nakupigia simu jana kutwa nzima, hujapokea hata simu moja. Ulikuwa huoni kama ina umuhimu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mjinga kutoka nyumbani asubuhi asubuhi na kuja hapa. Ilistahili hapa nitakiwa niwe kazini. Lakini nimekuja hapa kukwambia kitu gani kilichonifanya nisipokee simu jana. Lakini tunaongea ndani, moja kwa moja unakimbilia nje. Unampa faida nani mamangu? Na unaona mazingira yenyewe haya.
Kwa hiyo mimi kupigia kwangu simu kulikuwa hakuna sababu wala kulikuwa sio kwa muhimu. Ila mambo yako ndio yana muhimu.
Sio kama haina umuhimu au sio kama nimekudharau. La hasha. Mimi sijakudharau mpenzi wangu. Labda nikwambie kitu ambacho usichokijua. Mwenyewe jana amerudi. Alafu nilikuwa surprised. Sikutegemea kwamba yeye angekuwepo jana. Lakini wewe umenipigia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ningepokeaje simu? Ile simu yako ulinipigia nimeshindwa kupokea na imeleta ugomvi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kwa kuwa mwenyewe amerudi na ndio maana hata simu zangu saizi hazina umuhimu eh.
Maija, ukisema hivyo unakosea. Laiti ningekuwa sijui thamani yako nisingekuweka hapa. Laiti kama ningekuwa sikupendi nisingekuweka hapa. Nakupenda na ndio maana naendelea kuprovide kila kitu kwako. Everything. Ni kitu gani ambacho sifanyi kwako? Mbona na play part kubwa sana katika maisha yako. Ila mwenyewe amerudi. Nilikuwa naomba kitu kimoja upunguze. Hebu jaribu kupunguza hizi simu hizi punguza.
Kuhusu simu hiyo haina shida. Kwa kuwa mke wako amerudi, najua kuna madhara yanayoanza kwenda kutokea. Sasa kabla hajatokea, mimi huwa sipendi karaha. Yaani fujo fujo sipendi. Na wewe ndio ulinitaka nitoke huko nije nikae hapa. Nachotaka mimi ni huduma.
Kuhusu swala la matumizi usijali. Na ndio maana saa hizi naamka naenda kuwatafutia riziki. Alafu mbaya zaidi yule ni ana mtoto mchanga. Familia yangu mimi itanionaje? Kwa hiyo nakuomba sana. Sio kama sikupendi, nakupenda sana. Na ndio maana napambana usiku kucha kwa ajili yako. Inshallah nitatimiza kila unachokihitaji. Nita play part kubwa sana kwako.
Nataka huduma uzifanye kama mimi ninavyotaka. La sivyo, nyumba utaikuta tu.
Usifikie huko Maija. Usifikie huko. Ukifanya hivyo utakuwa unanikomoa mimi. Mimi naamini tu tuachane na hayo mambo. Pesa yako iko ndani. Mimi niache niende kwenye majukumu mengine. Maana nimetoka sijaenda kokote, nimefikia hapa. Na muda unazidi kwenda, naomba niwahi.
Nenda.
Ndio kitu gani ulichokiacha pale mule ndani?
Na una maana gani kusema hivi?
Yaani unauliza kabisa. Ule uchafu uliouacha mule ndani hujui au?
Hivi wewe mwanamke, nimetoka ndani kule ulishindwa kumaliza mambo yako ndani mpaka unanikufuata hapa nje? Angalia majirani kibao, kila siku tunagombana sisi. Hivi mwanamke gani unashindwa kujielewa lakini?
Hivi tangu lini nikakufuata na nikaanza kuambia bwana mume wangu ni 1 2 3 tukiwa hapa nje tunapigizana kelele? Tangu lini? Ile 2000 mimi unaniachia mimi nikoroge uji au? Inanitosheleza nini? Kitu gani ambacho nitanunua nikala nikashiba kuanzia asubuhi, mchana na jioni ile? Shilingi 2000 afu unaniambia sijui oh mafei mama fei mafei mama, nimefanya nini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Pesa ndo ile pale, alafu kuna muda mwingine unatakiwa ujiongeze. Jiongeze kama mtoto wa kike. Kuna kila kitu ndani unashindwa kujiongeza.
Kuna kila kitu ndani. Zile hoho na karoti tutaka nichemshe supu nini? Ndio kila kitu ndani. Sinaongea na wewe kwamba ile hoho ndo unga, karoti ndio labda mchele, mafuta na kila kitu, si ndio? Sikiliza wewe. Nishajua michezo yako yote ambayo unaicheza. Sawa, lakini mimi nachotaka nikwambie ni kitu kimoja tu. Matumizi yangu basi. Kumbuka tangu hata kabla sijampata huyu mtoto haujawahi kuniachia shilingi 2000 pale mezani, umenielewa? Leo unaniachia shilingi 2000, afu unajua kabisa mimi nina mtoto. Serious? Afu unaongea kwamba mimi ni mkorofi. Sasa umelianzisha, mimi nitalimaliza. Labda mimi sio Ilham.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanamke. Sijui umenielewa? Ile hela nimekuachia ndani. Uweze tumia, uweze achana nayo. Siwezi kuongeza hela, sina hela ya mchezo.
Endelea na mambo yako baba. Ila ipo siku utakumbuka.
Vipi, mbona sura kama imenyongonyea, ueleweki? Kwani unaumwa?
Yaani bora ningeumwa. Mara mia ningeumwa dadangu, kuliko mambo ambayo yanaendelea humu ndani.
Unamaanisha nini?
Unajua Bafei kabadilika sana. Yaani mume wangu sio kama zamani. Mapenzi yaliyokuwa ananionyesha zamani na sasa hivi ni tofauti. Yaani ni tofauti kabisa. Mwanzo alikuwa ananionyeshea hivi, mara sijui mke wangu, lakini sasa hivi hamna. Yaani ni mwanzo vitimbwi vitimbwi mpaka mwisho. Ukimuuliza hiki anakujibu hiki, ukimwambia Bafei basi niambie nikufanyie kitu gani hivi na hivi, anakukata jicho, mwisho wa siku anakujibu shortcut tu. Basi nisaidie hata kumshika mtoto nibembeleze mimi nikashughulike kule jikoni. We kama vipi mbembeleze mtoto utaenda kwani huko jikoni unaenda kukaa masaa 20 sijui ni na nini, maneno kibao mpaka nashindwa kumuelewa mwenzangu kawa vipi sasa hivi.
Yaani hata mke wangu mwenyewe yule hawezi kuingia kwa yule mtoto.
Kwa hiyo Bwana Bigi, uone kama unaleta matatizo na unasubutu kabisa kujinadi, yani unajinadi, unajiachia tu kwangu mimi na kunitamkia hayo maneno. Unajua kwamba unaleta tatizo katika ndani ya familia yako.
Chembuli, vitu vyote ambavyo alikuwa anastahili kupata mwanamke na nampa kila anachokitaka, lakini mimi nimeshindwa kuvumilia kwake kwa sababu siwezi kukaa mimi mwezi mmoja miezi miwili bila, unajua si vijana. Kwa sasa ili mapenzi ambayo alikuwa ananipa mimi yote anampa mtoto wangu, na mimi mtoto wangu nampenda, nikaona apate mtoto, mimi naenda kutafuta goma lingine huko linanilea. Na kitu ambacho unaweza usiamini, yule mtoto ananiita mimi kibonge mwepesi, ninavyokuambia msikilizaji. Na kiukweli wallahi mtoto nampenda na mtoto anayejua, yaani huwezi amini Mluguru, mimi nimekaa sehemu nimetulia kwa mahaba yake. Mtoto ana haba.
Unajua najaribu kutafakari lakini kama sielewi. Kwani hiyo hali imeanza lini?
Kiukweli hii hali imeanza kipindi kile cha ujauzito wa mwisho mwisho, ile miezi yangu ya mwisho ilikuwa inaenda mdogo mdogo, lakini sasa hivi baada ya kutoka nyumbani nishajifungua na mtoto kama hivyo, unaona muda mwingine anasumbua, na sasa hivi ndo kabisa, yani nahisi hata kutaka kuniona hataki.
Unajua rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kikawaida, na ni hali ambayo imeshazoeleka, ndoa baina ya watu wawili huwa inakuwa tamu sana mwanzoni, tena nzuri sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, halafu mwanamke anapoingia kwenye hali ya ujauzito, pale mwanzoni mambo yanakuwa mazuri tu, kwa sababu kwanza mwanaume anakuwa bado ana bashasha ile ya kupata mtoto, analea mimba na vitu vingine. Lakini mimba inapofika mwishoni ndipo mambo huanza kubadilika. Na
Baba bora ni yule ambaye anatimiza majukumu yake kama baba. Sasa na mimi natimiza majukumu yangu kama baba, natimiza kila anachokihitaji mwanamke kumpatia mtoto, mimi natoa. Kitu gani kingine?
Ndio anayesababisha kuvunjika ndoa nyingi, kwa sababu watu wana imani kwa hayo unayonieleza, na ndio maana ndoa nyingi zinaharibika. Mimi nakushauri urudi nyumbani ukamlee yule mtoto.
Me, I don't care.
ndipo mambo huanza kubadilika. Na inaanzia kipindi hicho mpaka pale mwanamke anapojifungua. Mwanaume anabadilika kwa sababu moja. Mwanamke akiwa na tumbo kubwa, kuna namna mwanaume anakuwa hapati hitaji lake la tendo la ndoa ndani. Na pindi tena mwanamke anapojifungua, anakuwa busy na mtoto mchanga yule. Bado vile vile mwanaume anakuwa katika wakati mgumu sana. Kwa hivyo ndio maana anaamua angalau kutoka nje kupoza hali yake hiyo anayokuwa anakutana nayo. Na hapo ndipo wajinga wanapotushauri kwamba tuwasapoti waume zetu katika hilo.
Sikiliza dadangu nikwambie. Yaani mimi siwezi nikaruhusu ujinga huu ambao anaufanya. Yaani atoke humu ndani aniache mimi na mwanangu afu aende akafanye ushenzi nje. Afu arudi tena hapa hapa. Ah, hapana, sio kweli. Yaani mimi ujinga huu siwezi nikaruhusu kabisa. Siwezi. Hapana.
Sikiliza nikwambie. Ujue ili amue kuna kitu ambacho hujui. Wanaume wanafanya vile sio kwa nia mbaya pengine, wala sio kwa lengo la kukomoa. Lakini anaenda nje kupoza haja yake ya mwili. Na hii hali inakuwaga sio endelevu. Itaenda mpaka pindi pale ambapo mtoto atatambaa, anaanza ile kutambaa. Na hapo ndipo mabadiliko tena huanza, na utamuona mwanaume anarudi mwenyewe ndani. Kwa sababu kipindi hicho anakuwa na uhakika wa kupata kila kitu anachokihitaji, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo atarudi mwenyewe. Mvumilie tu kwa hiki kipindi kifupi hiki.
Lakini ukiangalia mimi bize na mtoto, mbona ni mambo ya kawaida? Yule bado ni mtoto mdogo, lazima nimkee inavyotakiwa. Siwezi nikaa namwache tu eti nikae napambana na baba mtu afu yule mtoto namwachaje sasa kwa mfano. Kwa hiyo bize ni kama ya kawaida na mambo anayoyafanya ni tofauti kabisa. Ilipaswa tukae wote, tukae tunabembe, huyu anambembeleza mtoto, huyu anafanya mambo mengine, mambo kusaidiana. Lakini angalia anavyonifanyia sasa hivi. Yaani mpaka nachoka, sijui hata hizi tabia kazitoa wapi. Yaani wewe unarahisisha tu kwa sababu hujui vitimbo ambavyo ananifanyia humu ndani. Yaani ni kero. Ah, hapana. Haya bwana, ngoja mimi nikuangalizie basi hata juisi. Odi.